Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu viongozi na waumini wenzangu wa kawaida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pamoja na kuwa Shekhe Rusonjogozwa ametuwakilisha katika shukrani, lakini na mimi lazima nitamke mwenyewe, sitosheki tu na kuwakilishwa. Kwa kweli na sisi tunashukuru kwa dhati kwa ukarimu wenu, huruma zenu, upendo wenu, niseme na uchamungu wenu. Tokea tumewasili juzi ile, maeneo mengi ukifika unajiona kama uko nyumbani, lakini hapa sisi tumejiona tuko nyumbani, sio kama unafuta neno kama. Kwa kweli tumejiona tuko nyumbani, na bahati nzuri imeambukiza sio haya tu mazingira ya msikitini, hata ile nyumba ya wageni tuliofika, Mwenyezi Mungu amejalia kwa kuwa mmeitafuta nyinyi, imefanana na mlivyo nyinyi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa vyovyote vile mna makovu ya muda wenu mliotumia kwa ajili yetu sisi, pesa zenu, mali zenu mlizotumia kwa ajili yetu sisi, lakini tunaamini Allah atawapa kilicho bora zaidi kuliko mlichotoa. Kwa kuwa ni viongozi, ningependa hii kalima kwenye semina yetu iwe inamaanisha nafasi zenu. Ni kweli sisi tuna dawa na asilimia 90 na tunazungumzia hija, lakini nyinyi pengine sio taasisi, ni viongozi mmoja mmoja. Tulichokiona, tumegundua dhima, ule ubebaji dhima. Unaweza ukawa kiongozi lakini pengine ukawa hubebi dhima sawasawa, yakabaki matatizo. Na hili sio sisi katika taasisi za dini za kiroho, lakini hata kwenye serikali wako wateule hawajui dhima zao. Nakumbuka shangazi yangu yule mama anasema sisi tuna msongo wa uongozi, yani ule mfumo kutoka kijijini, kunakuwa na mwenyekiti wa kijiji, bali kitongoji, alafu kijiji, kata, tarafa, wilaya, mkoa hadi taifa. Lakini bado unatembea kwenye kitongoji unakuta watu wanalalamika mambo fulani fulani. Unajiuliza, huyu kiongozi wa kitongoji ameshindwa hata hili la kujua ejama kila nyumba wachimbe sehemu ya kuweka taka hatarishi. Sasa hiyo aibu sio sisi tu. Kiongozi unaweza ukawa una nafasi lakini ukashindwa kujua majukumu yako, ukajikuta uko pale pale tu, husogei mbele, unacheza kama picha za moving za kwenye cinema. Zikoje zile? Nadhani sasa hivi sote tunamiliki TV, na kama mtu hamiliki basi kwenye vibanda umiza zinapatikana. Unaweza ukaona mbele yako kuna runinga ile, si ndio? Unaambiwa mheshimiwa fulani amepokewa airport akitokea sehemu fulani, kwa utaona anakuja hivi, si ndio? Basi ni wewe na TV ni futi moja, lakini unaona hakufikia hapa, ingawaje anatembea hivi.
Lakini haji mbele yako, hafiki. Sasa kiongozi hutakiwi kuongoza watu ikawa mnafanya hivi tu lakini hamsogei mbele. Na kiongozi kama hajui wajibu wake, hiyo hali hawezi kuikwepa. Atakuwa anaongoza miaka nenda miaka rudi, lakini watu wako pale pale. Na inawezekana Allah aepushe ikawa wamerudi nyuma kuliko alivyoshika uongozi, ilikuwa kuna ahueni kidogo. Kwa maana hiyo sisi kwenye hili la hija ningependa niongelee tu dhima ya kiongozi katika kusimamia ibada ya hija, ili kila mmoja wenu aone hivi, mimi hapa nilipo, mimi mwenyewe na waumini ambao wako chini ya uongozi wangu, hivi nina dhima yoyote juu ya hawa? Au kila mtu atajua mwenyewe nini cha kufanya, atajua mwenyewe kupata elimu ya hija, atajua mwenyewe namna ya kujua umuhimu wa ibada ya hija, ajue mwenyewe, au na mimi nina mchango wangu kwake. Kiongozi lazima uwe na mchango kwenye hayo. Kama unaongoza watu lakini huna mchango, unaweza katika watu hao unaowaongoza wakawemo watu hata kuswali hawajajaliwa vile vile, sio kuhiji. Wanaweza wakawemo watu katika eneo lako, Waislamu hao wakifa watakutaraji wewe ukasimamie maziko, lakini kabla ya hapo kuswali hawaswali, na ukiwauliza nyie mmeritadi? Hapana, ila sijajaliwa. Hajajaliwa na wewe upo. Kufunga hajajaliwa na wewe upo. Kutoa sadaka na zaka hajajaliwa na wewe upo. Hija na wewe upo. Sasa nataka tuone tuna dhima kiwango gani. Mfano uko wazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio uswatan hasana, ndio kiigizo chema katika kila jambo linalohusu Uislamu. Ndio maana sisi kutuambia hili jambo Uislamu tukoza, je, hili jambo Mtume alisimamiaje? Ye hilo hata hakuwa na habari nalo. Basi na sisi hatuna habari nalo. Labda iwe jambo la kidunia ambalo hatuwezi kusema maadamu, manake viongozi wanaboronga. Kama wanasema hivi bidaa, Mtume anaendesha gari, anaendesha punda, ndio magari ya wakati ule. Lakini naamini angekuwa kama Prado na yeye angeendesha. Sasa usije ukasema kama unakataa bidaa, mbona unaendesha Prado? Bwana Mtume aliendesha Prado. Nakumbuka kuna kiongozi mmoja alisema, wewe unataka kila kitu afanye Mtume, Mtume alikaa Dar es Salaam? Allah, maneno ya kiovyo ovyo, lakini yametoka kinywa kikubwa. Sasa usije ukapima kwa aina hiyo. Kila wakati nabii anadili na Waislamu kwenye ile dira kuu, lakini anashughulika na Waislamu wa zama zile kwa dunia yao ya wakati ule. Dunia ya wakati ule magari yao ni punda, ngamia, farasi na mfano wake. Ukifikia wakati magari yao ndio haya ya kawaida, kwani unadhani haya magari tunayaona ndivyo yalivyoanza? Yalikuwa na spoku kama baiskeli, mpaka wakaja wakaweka tatu tatu, mpaka wakaweka mbili mbili, mpaka likawa sasa rim lile unaloliona zima. Haya ni mambo ya kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na watu wasiokuwa na uwezo vile vile, lakini ilikuwa sio kazi yake kuwafundisha kuswali, kuwafundisha kutia udhu peke yake, bali alikuwa anasimamia hata uchumi wao kabisa. Nakumbuka mtu mmoja alikuja msikitini anaomba, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatambuka watu wapita hawa, akamwambia hebu njoo, hivi huna kitu kwako kinaweza kuwa mtaji wa kukukwamua kutoka hatua hiyo moja kwenda nyingine? Mimi sina chochote nyumbani. Huna chochote? Akaleta kitu, wengine wasema ilikuwa ni kitambaa cha nguo, wengine kifaa fulani. Muhimu kwetu alikuwa na kitu, na hii kitu Mtume Mwenyezi Mungu akaona kumbe tatizo ni uongozi. Akasema mimi hiki kitu ninakiuza, akakinadi hadharani, nani atakichukua hichi kwa dirham 2? Nani? Inaitwa nini ile? Almazadul alani, mnada wa hadhara. Akatokea mtu mmoja, nitakupa kwa dirham 1.
Kitu cha huyu mtu muomba omba omba, lakini anakitangaza, anakinadi kwenye mnada. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakupa dirham moja. Sema hapana. Nani atatoa dirham mbili? Akatokea mtu wa kutoa dirham ngapi? Mbili. Akamwita yule mwenye kitu chake, hizi dirham mbili, hii moja, nunua chakula upeleke nyumbani kwako, na hii dirham nyingine nenda pale kwa yule Haddad fundi chuma, kanue shoka lete hapa. Akenda yule bwana akanunua shoka, nenda kichakani pale kalete jiti lete hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake alkarima akatia mpini, akaona uko sawa sawa, akamkabidhi shoka. Hii misitu ile miti mikavu iliyoanguka yenyewe iko chungu mzima, usikate mipya ukaharibu mazingira, lakini hiyo ile ukishaanguka kata kata, uwe unaleta kuni sokoni unauza pale. Nisikuone hata siku moja umesimama hapa saidi ya baba, sitaki. Wanatarikhi wanasema huyu mtu baada ya muda fulani, mwaka mmoja kadha, alikuwa ni mmoja katika watu wanaosaidia jamii ya Waislamu. Unadhani alimpa Mtume shilingi ngapi yule mtu? Naam, viongozi wangu, nataka mnithibitishie kwamba mnasikia ninachokisema. Mtume wa Mwenyezi Mungu alimpa mtaji wa shilingi ngapi yule bwana? Kile ambacho kimezaa uwezo kwake alikuwa nacho miaka nenda miaka rudi, hakuwa nacho, lakini alikuwa hana elimu ya kufanya rasilimali alionayo iwe ni fedha. Sasa unaweza ukawa unacho, lakini ukawa huna elimu ya kukufaa ulicho nacho, na hilo ni tatizo liko kwenye rasilimali watu, rasilimali vitu, lakini rasilimali elimu. Mfano ni wapunda wa jangwani. Bedui amemiliki punda, alimbebesha mizigo mingi, ana safari yake, yakiwemo madumu ya maji ya wakati ule, viriba vya maji, amefungashwa. Bedui kenda mahala kapumzika, ngamia ana kiu, ameteseka mpaka ikafikia kuanguka. Hakuwa na elimu afanyeje ili haya madumu yaliyo mgongoni aweze kunywa maji yaliyomo, kwa sababu ni tatizo, ni kiu cha maji, maji hawezi kuyanywa. Sasa sisi unaweza ukawa mazingira aliyokuandalia Mwenyezi Mungu na miundombinu iliyokuwa jirani na wewe ni inawezesha kabisa kujikwamua kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine, lakini hujui cha kufanya. Ni kazi ya imamu hapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuelekeza mtu akaondokana na huo umaskini. Suali, aliondokana na umaskini? Hakuondokana nao? Aliweza kuchangia Uislamu wake? Hakuweza? Kwa kitu kipi au alikuwa nacho tokea kabla? Na sisi viongozi kwenye hawa waumini wetu tulionao, mazingira aliyotujengea Mwenyezi Mungu na miundombinu aliyotupa ya ardhi na vinginevyo, tuna rasilimali ambazo imam, ni jukumu lako kuelekeza jamii yako, ikiwezekana wafanye nini ili waepukane na huo umaskini wanaodhani wanao. Mara nyingi tumetokusema unaweza ukawa na umaskini sio saizi yako. Inawezekana ni maskini lakini sio maskini wa milioni 5 6, pengine wewe pengine ni maskini kwamba huwezi kumiliki milioni 200 300, lakini sio milioni 20, ila pengine hujui unafanyaje. Kwa hivyo dhima yetu maimamu ni kuwaelekeza jamii, sio kusali peke yake, nini wanafanya ili waweze kupata riziki zao za halali. Kwanza tuhakikishe wanafanya kazi. Jamani, nyinyi ndio mnaowaelekeza watu kwamba kumtegemea Mwenyezi Mungu si kukaa tu hivi bila kufanya kazi. Kweli sio kweli? Kumtegemea Mwenyezi Mungu ni kuzitengeza zile asbabu, ukamkabidhi Mwenyezi Mungu azibariki. Lau tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuli, lau nyinyi ingekuwa mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala Ukweli wa kumtegemea. Ingekuwaje? La razakakum, na katika tamko jingine la ruziqtum, mgeruzukiwa. Na kwa tamko la kwanza la razakakum, Allah angewaruzukuni nyinyi kama yarzuku, kwa hili tamko la kwanza, au la pili kama yurzaqu tayr, kama anavyoruzukiwa nani? Ndege. Ndege ndio mfano sahihi wa kumtegemea Allah. Anafanya nini ndege? Yaghdu khimasa, hujiamka mapema asubuhi, kama ndege wa kuamsha watu swala, kama kuku na nini na nini wale, anapiga kelele zake, najua waumini wenzangu washaamka, na yeye anaenda kwa kwenda, kama mashambani kwa watu, kama kwenye miti pori, lakini yaghdu khimasa, anajiamka asubuhi na mapema, khimasa, tumbo likiwa tupu limebonyea. Hata kuku huyu wa kienyeji utaona akiamka kile kitumbo kimebonyea na yale manyoya yametanda vizuri. Wayarjiu, na anarejea jioni, bitana, akiwa amejaa tumbo. Utakuta yale manyoya hapa kama imenyofolewa, unaweza kuiona hata ngozi ya kuku ameshajaza vidudu nini hiyo. Tena anaangalia Qur'ani kama imemharamishia mdudu sawa, haikumharamishia anakula. Sasa ile ameitaja sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mfano wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, ni kuchakarika mapema asubuhi, ukitafuta halali iko wapi, ili urudi na hiyo halali ikusaidie katika maisha yako. Sasa wapo makhulafa rashidin ambao walikuwa wanapitia hata maeneo ya ibada, wakimkuta asubuhi na mapema mtu kakaa astaghfirullah astaghfirullah, anamuuliza wewe unakula wapi kwanza? Imethibiti, kuna kaka yangu mimi ndo ananipa msaada. Akamwambia akhuka a'badu minka, huyo kaka yako yuko wapi? Kenda shamba, labda kenda mgodini, labda kenda wapi, kenda wapi. Maana hizo ndio biashara za kale, migodi nini, kwa sababu dhahabu zikichimbwa toka zama hizo, mashambani. Akamwambia akhuka, huyu ndugu yako anayekulisha wewe, ambaye sasa yuko kondeni shamba, au yuko mgodini, au yuko kwenye biashara, a'badu minka, anaabudu sana Mungu kuliko wewe unaokaa hapo astaghfirullah astaghfirullah. Saa hizi uko msikitini. Hii ni kuonesha kwamba hawa viongozi walikuwa wanasimamia uchumi wa watu wao ili waondokane na adha, kwa sababu ukiwa unaongoza watu hawashughuliki na uchumi, angalau mtu wa nyumba yake kuwa na uhakika anakula nini, anakunywa nini, una mzigo mzito na huwezi kusogea. Ukifanya harambee hata ya 100,000 kwa mwezi huwezi ukapata. Tunawahi kuona sisi harambee nyingine za kichizi, mtu anatembea mmoja gereji pale studio, nimemkuta mtoto mmoja anatembea na buku risiti. Mchango wa nini? Mchango wa madrasa. Wewe umepata wapi? Akanipa ustazi. Kiasi gani? Wala sio miaka mingi. Unayo 150. Hewala. Mimi nikaona nijaribu kujua ujinga wa huyo imamu na nijue kina nani wajinga wenzio waliompa uimamu mtu kabila huyo. Hafai hata kuwa mfagizi wa msikiti mtu kama huyo. Ndio imamu kampa kitabu cha risiti, mimi nikatoa 50 hii, unajua yenye pembe pembe hii. Nikampa. Akaniandikia jina mzee, kama anaitwa Twaha, kaandika. Kanyofua bwana, na kopi imebaki pale kabla. Kana. Hii karatasi yenyewe inafika shilingi 50 bei yake. Kwa maana hiyo imam kaamini ampe mtu atoe risiti, yani ule msikiti kama kile kitabu ni chao, wanapata hasara kwa kunyofua zile karatasi ambazo haziingizi kitu. Lakini imam kwa kuwa ni bwege, hajui kitu, si kiongozi, hana sifa, kaona ni sawa sawa. Sasa hiyo ni dhiki, si saizi yao. Ilikuwa mtu mbona mchango ni shilingi gani? Kuanzia 500 au kuanzia 1000. Ili una hakika 500 hiyo 50 ni ile karatasi na 450 mchango wa huyo mtu aliochangia. Sasa dhima yetu ni kuhakikisha watu wanasimamisha hizi ibada kama tunaupiga kelele asubuhi na jioni, na alipopiga kelele Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka zaidi ya 13 kuhakikisha kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah inasimama vizuri bila ushirikina.
Bila kutenguliwa tenguliwa, bila uzushi. Basi pia tusimamie swala zao watu, tuhakikishe wanajua kuswali, na njia ndio hii wa watu wanasomeshwa. Tuhakikishe kwamba watu wanatoa zaka. Wakishindwa zaka yenye mfumo wa kiwango maalum, basi wana uwezo angalau wa kutoa sadaka. Mambo haya tuwasimamie sisi. Kuna mwanasiasa mmoja alikuwa sera yake asema, mimi nitawajaza watu mapesa, nitawajaza watu mapesa. Kwa sababu asema kama hukuwajaza watu mapesa, hata ukiweka kodi hawawezi kulipa. Kwa hivyo nyinyi maimamu, dhima yetu tuhakikishe waumini wetu tunawajaza mapesa mifukoni, na sio kuwaombea sadaka Arabuni. Hapana, Waarabu wana yao makubwa kuliko yetu, lakini tuwajaze mapesa kwa hii neema aliyotupa Mwenyezi Mungu. Ardhi tunayo, misitu tunayo, nguvu tunazo. Jana nilikuwa namwambia ndugu yangu mwanasheria Hussein, nikamwambia huku inaonekana ndizi inafanya kazi. Nimekuta vijana wadogo wadogo, jioni jioni tunarudi, amebeba mzigo, ungenibebesha mimi ningeanguka nao. Yaani vijana wana nguvu, wana nguvu. Sasa kama wana nguvu, zitumike nguvu kazi kwa ajili ya kuimarisha uchumi wa Muislamu mmoja mmoja, na hatimaye mpanuko ule wa uchumi utatufikia wengine. Kwenye hii ibada ya hija, ni kweli kabisa ibada inahitaji pesa, ibada ya zaka inahitaji pesa, lakini ukweli ulivyo, hata ibada ya kutafuta ilmu inahitaji pesa. Watu kusema tununue ubao, ndio unanunua hivyo, si pesa hizo. Tununue chaki, ni ndio mnanunua hivyo. Hakuna dini itakayoweza kustawi bila ya kutumia fedha. Si sasa hivi, hata enzi hizo wanaoijua Madina wanajua watu walitanzukiwa na matatizo pale kutokana na maswahaba wafanya biashara wenye pesa. Myahudi mmoja alikuwa anatumia kama namna ya kuwaritadisha watu pale Madina, ingawa hakufanikiwa, kwa kuwabana katika matumizi ya maji. Alikuwa na kisima chake, kisima kikongwe, ndio chanzo muhimu cha kupata maji ya kawaida. Basi ikawa anawawekea ngumu waumini wasipate maji vizuri pale. Akaja Uthman akamwambia, niuzie mimi kisima hichi. Akamwambia siuzi. Bana, niuzie bana. Sikuuzii. Ukitaka nikuuzie nusu ya kisima. Tazama alivyokuwa na laana. Wewe unaweza kujenga taswira nusu ya kisima inakuwaje? Ukitaka nikuuzie nusu ya kisima itakuwaje nusu? Nusu maana yake iko siku utatumia wewe, mie sitii mkono wangu, na siku nitakuwa ninatumia mie, wewe usitie mkono wako. Umar akatumia fedha kukwamua tatizo kwa Waislamu ambao wanamzunguka, akanunua. Alichofanya akawaambia Waislamu, ile siku yangu maji bure mkachote hata ya wiki nzima. Ikawa hivyo kweli. Siku ile ya Umar, ile ya Uthman, watu wanachota maji bure kisimani, wanajaza katika vyombo vyao. Ikifika siku ya Myahudi anakaa kutwa nzima hamuoni hata mtu mmoja. Akajikuta biashara hii inamtia hasara. Mwenyewe amemtafuta, bana, nikuuzie kabisa. Akamwambia, twende hivi hivi. Hapana bwana, nitakupunguzia. Unapunguza nini? Ukubwa wa kisima au ukubwa wa pesa? Ah, nitakupunguzia bei. Bei gani? Kadha. Uthman akanunua kisima, akatatua tatizo la jamii ya Waislamu kwa fedha zake. Ndugu yangu kiongozi, ukikuta aya inasema waanfiqu waanfiqu, ni msala ya pesa. Si tunaelewana hivyo? Waanfiqu ziko aya ngapi? Moja chungu mzima katika Qur'an. Ukikuta Mwenyezi Mungu anaita watu waanfiqu waanfiqu, maana yake pesa. Sasa ibada hii ya anfiqu, ikiwa sisi hatuna utaratibu mzuri wa kutafuta riziki ya halali ikiwemo hiyo pesa, hizi aya atazifanyia kazi nani? Tena akasema mkishapata hizo pesa mtoe, wala tulqu biaidikum ila itahluka, msijitose kwenye hilaki kwa mikono yenu. Mkizuia kutoa mtahiliki, utalazimika we hata panado uipate kwa paroko, huwezi kununua.
Na ndio maeneo ambayo wao watayatumia, sababu watu wanaangalia mautini dhaifu, kamba ukiivuta inakatikia pabovu siku zote hivi. Sasa ndugu zangu viongozi, dhima yetu ni kubwa. Hawa walio chini yetu kuhakikisha kwamba wanaoyaweza kuyafanya tuyasimamie vizuri, wasioyaweza kuyafanya basi tuwaelekeze namna ya kufanya. Kiongozi anatakiwa awe mjanja, awe mbunifu, awe mtatua matatizo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuja hapa, na yeye ndio uswa, ndio dira na kiigizo, alikuta migogoro ya familia pale, migogoro ya makabila. Aliunganisha watu ndugu, hata wasiozaliwa ukoo mmoja, ili mradi tu wajisikie kama ndugu. Lakini alikuta koo zisizoelewana, alijua kama hakuna amani na utulivu hakuna maendeleo. Aliondoa ile mizozo, lakini alisimamia mambo ya watu kiuchumi vile vile. Riba, uharamu wa riba, rushwa, uharamu wa rushwa, dhulma ya kila aina. Lakini mtakumbuka katika la dhulma tokea enzi hizo Makka al-Mukarrama, bado kabisa, hata kabla hajaambiwa kuanzia leo wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alisimamia mambo ya uadilifu. Mnaosoma sira mtakumbuka kuna kitu kinaitwa Hilf al-Fudhuli. Mnakumbuka? Rosaura, ushakumbuka hiyo? Ile ni taasisi ilijengwa na Makuraishi. Chanzo chake ilikuwa Maka pale palikuwa pana heshima kwa ile Alkaaba ambayo tunakotaka wewe uiendee. Ndio, yani heshima ya Maka haina zaidi ya Alkaaba. Kama si ile akupe bure mtu kiwanja utakataa. Hakuna rutuba, hakuna chochote. Lakini Mwenyezi Mungu amepabariki pale kwa ajili ya hilo jengo hilo. Ndio maana tunakutaka wewe uende ukasome, kwa sababu pale ndipo alipozaliwa Nabii alayhi salatu wasalam, ndipo alipokulia, ndipo alipopewa utume, ndipo alipopangiwa mikakati ya kuhama kwenda huko, na huko nako alikokwenda jenga umma pia itabidi uende ufike, ujue bwana mkubwa alijengaje ule Uislamu mpaka ukawa Uislamu, alitatuaje matatizo. Ni semina kamili. Sasa hii Hilfu Fudhuli ilikuwa wenye shida wanakuja Maka, wanatoka watu kwingine huko na bidhaa zao wanakuja uza Maka, kama ilivyo hivi leo. Si mnasema kuna gulio, watu wanatoka tokako na bidhaa wanakuja uza. Sasa ikatokea masela fulani wa Maka wakamdhulumu mtu fulani pale. Wewe nani? Unatujua si? Wakamnyang'anya alichonacho, akapiga kelele za kuomba msaada. Walipokimbilia, jamani, nimedhulumiwa. Nani? Siwajui, wamepita hapa hapa, wamendhulumu. Bahati nzuri, dhulma ni moja katika kitu ambacho Makuraishi wa Maka wanaogopa kuitwa madhalimu. Ukafanyika mkutano wa dharura katika nyumba ya mtu mmoja akiitwa Ibnu Judaan. Mkutano wa dharura kujadili, jamani, kuna aibu imepatikana hapa, vijana wetu wamejitia wao panyarodi, wamemnyang'anya mtu. Na ikitokea hivi, Maka inategemea sana vitu kutoka nje, kwa sababu sio nchi ya kilimo. Watu wakigomea kuleta bidhaa, tutafanya nini hapa? Mkutano ule wakakubaliana watu, kuanzia leo mtu yeyote akidhulumu, hatuangalii huyu mtoto wa nani wala wa nani, tutamwajibisha mpaka hicho kitu kirudi kwa mwenyewe. Kwa hiyo kulikuwa na kikao cha kuweka mkakati wa namna gani ya kupambana na dhulma pale Makka al-Mukarrama. Mkutano huo katika tarehe unausoma kwa jina la Hilf al-Fudhuli. Baadaye na Mtume sasa alialikwa akiwa ni mmoja katika vijana wa Maka, hajawa nabii kwa maana hajaanza kazi rasmi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuja simulia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa tayari ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ashakuwa mchapakazi wa dawa. Anasema, nilihudhuria siku moja hilfan, kikao cha kusaidia wanaoonewa na kudhulumiwa. Hilf ni mkusanyiko wa watu wanaokubaliana kuondoa dhulma fulani, ndio maana ile inaitwa hilf enato, umoja wa kujihami wa Nchi za Ulaya, NATO. Sasa hii inaitwa Hilf al-Fudhuli, umoja wa kujihami dhidi ya watu wanaodhulumiwa kwa unyonge wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nilihudhuria hilfan, umoja wa kuhami dhulma isitokee, fi dari Bani Judan, katika nyumba ya huyu Ibn Judan. Akasema lau duitu limithliha, lau ningeitwa kwenye kikao cha namna hiyo cha kujadili kuondoa dhulma, kuondoa unyonge, kuondoa madhila, kuondoa uonevu fil islami, katika Uislamu. Tayari nishakuwa nabii, lakini ningealikwa kuhudhuria kikao kama hicho, la ajabtu, ningejibu. Maneno haya yanatufanya usituambie siku hizo si ilikuwa enza ukafiri bwana. Hapana, amesema hata ningeitwa baada ya utume, nishakuwa nanadi kwenye Uislamu pia ningeitikia. Kwa hivyo kazi ya kiongozi ni yote haya, kuona kwamba anapambana na dhulma katika jamii ambayo iko chini yake, anapambana na umaskini na ufukara uliokithiri katika jamii yake, anapambana na yale ambayo watu wanadhani yako nje ya uwezo wao, kumbe yako ndani ya uwezo wao. Kama yule bwana aliyojiona yeye nafasi yake ni omba omba, kama si nabii kumbusti yule na akanadi vitu vyake akauza zikapatikana pesa, angeendelea kwa omba omba mpaka ukamkuta umauti. Kweli sio kweli? Ni hivyo. Sasa dhima yako wewe hii ni hija, wewe mwenyewe umejipangaje? Uwezo wa kwanza kwenye hija sio pesa. Uwezo namba moja ni ile dhamira yako, kwa sababu wewe uko msikitini unaswali kwa sababu toka ulivyojijua umeona kuswali mimi ni dhima yangu, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima niitekeleze. Ndio maana wewe kila muda hivi bado tu. Lakini kuna watu wanajiita Waislamu kama wewe, toka ameumbwa hajaswali. Mwingine miaka 40, 50, 60, 70, ukiwa basi sijajaliwa. Tena mwingine anakuambia na mimi naitaka swala hiyo, niombe Mungu bwana. Sasa unajiuliza anashindwa nini yule? Mtaji gani unahitajika? Kwenye mtaji wa swala ni akili timamu. Hata kama mtu kakatwa mikono yote, miguu yote, maadamu ana akili timamu tayari unao mtaji. Ameshindwaje huyu maskini ya Mungu? Ameiendekeza nafsi yake, amejidekeza, amejiona hawezi, akajiweka kwenye nafasi ya kuwa siwezi, mpaka anaishi hawezi. Kwa hivyo uwezo wa kwanza wa ibada ya hija, ndugu zangu viongozi, hili tulijue sisi wenyewe na tuwaambie walio chini yetu, ni kwamba kwanza wewe kama ni Muislamu umesoma hizi arkanul Islam khamsa, inabidi utiki hii iko ndani ya uwezo wangu, ndio natiki shahada mbili. Kweli ni imani yangu ya Mungu iko hivyo au na kitu kingine pembeni? Kweli imani yangu na mapenzi yangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam iko hivyo au nazugazuga? Kweli sina uwezo wa kutoa zaka au sadaka? Ni kweli au akili yangu tu haiko vizuri? Kwa hivyo unaenda mpaka unakutana na hiyo hija. Ukiona kwamba huu ni wajibu wangu, ninakwama wapi? Hivi siwezi kweli? Mbona nasomesha wanangu mpaka chuo wanafika, kwa nafanyaje? Wewe unaweza kukuta pengine una nyumba, una chombo cha usafiri, una vitu unavyomiliki, haikuwa siku moja, pengine kidogo kidogo tu mpaka umejikuta leo una nyumba yako kama itathaminiwa inaweza kufika hata milioni 30, 40, wakati cash money huna hata milioni 1. Lakini ilikuwa dhamira yako uwe na nyumba, dhamira yako ilikuwa uwe na mke, uwe na familia, uwe na wake, uwe na familia, unao na unawasomesha, wengine wamehitimu, wako hivi, wako hivi. Ilikuwa kwanza iko hapa. Sasa tunataka tuwafikishe watu wawe wanaishi, mtu anakula, anatembea, lakini anaona ya Rabbi, lini na mimi nitahiji? Kwa sababu kama haipo hivyo, hata mtu akikufadhili pesa milioni 100 sasa hivi utafikiria tu, la, kule Lulenga kuna kiwanja niliambiwa kule kinauzwa, naweza kupata pale angalau vyumba vitatu. Yaani utafikiria tu ile dunia yako, kwa sababu ndio iko mbele yako. Tunataka tuwahamishe watu kwenye kudhania wao haiwahusu, warejee kwenye nafasi ya kuona inawahusu. Kwa nini tunaifanya jitihada kama hii? Eti tuwaambie, tuwatangazie. Kutangaza hija kwanza ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilkaaba ilivyokushajengwa, Kwenye ramani aliyoitaka mwenyewe Jalla waala. Kuna nyumba duniani ramani yake imechorwa na Allah mwenyewe zaidi ya Alkaaba? Hakuna, ni ile peke yake. Wa idh bawana, kumbuka tulipombainishia, wa idh bawana li Ibrahima makana albaiti. Unaposema albaiti ni ile Alkaaba, sio lile jisikiti lote, ni ile Alkaaba. Kumbuka tulipombainishia Ibrahim makana albaiti, mahali inapotakiwa ijengwe Alkaaba ni hapa. Usije ukauliza mbona nimesikia hii Alkaaba toka enzi za malaika huko ilijengwa, sijui na kina nani na kina nani. Ukweli kwamba dunia ilipitwa na mengi, mabomoko, mafuriko, maporomoko, mpaka ikawa haijulikani eneo liko wapi. Allah akambainishia Ibrahim kama ndio muhandisi, bwana ni humu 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 humu, akajenga kwenye mchoro huo. Sasa wewe ni fursa yako kuijua hiyo nyumba, na hakuna nyumba duniani aina hiyo. Na ndio maana Allah akasema inna awwala baitin, hakika nyumba ya kwanza kabisa, wudhia linnasi, iliyojengwa ikawekwa pale kwa ajili watu watoke watokako kuja fanya ibada, lalladhi, ni ile ambaye bibakkata mubaraka, iliyoko Makka, nyumba ambaye imebarikiwa. Sasa ukienda na hii aya utakuta mengi. Fihi ayatun bayinat, ndani yake mna ishara za wazi za kumjua Mwenyezi Mungu, upendo wake, fadhila zake, ikiwemo makamu Ibrahim, eneo ambalo alikuwa anasimama, lete tofali, lete kadha, lete kadha. Haya yote yako kule. Muislamu lazima uwe na shauku ya kuyaona na kuyafikia. Lazima wenzetu hawa, kama hajaenda Roma mtu ajiona bado hana nafasi, akaone mkaka mimi nilifika hata kwa papa bwana, anajiona yeye ni muumini sio kawaida katika dini yao. Ukiuliza nini, akwambia mimi nilifika mpaka kwa papa. Nakumbuka kuna mwanahabari mmoja aliwahi kuwa na msafara wa viongozi, anasema je, unaweza anaulizwa na mwanahabari mwenzie, ulijisikiaje wakati uko eneo ambalo papa unamuona live pale, ulijisikiaje? Yani namna wanavyojali watu dini yao. Yani aeleze hiyo siku uliojaliwa kwenda ukamuona papa ndio huyo hapo, ulijihisi vipi? Sasa nilijiona kama nataka kuyayuka vile namna MC, ni papa, mtu akana haja ndogo na kubwa, si chochote si lolote, na kutumia maji hatumii, kuchamba hachambi, lakini yeye anasema nilikuwa najiona kama si wa kawaida, namna watu wanavyojali mambo yao. Sasa mna ayatun bayinat maqamu Ibrahim. Allah anasema waman dakhalahu, na yeyote atakayeingia Makka al-Mukarrama akafika al-Kaaba, kana aminan, anakuwa yuko kwenye amani, mikono salama, yuko katika amani kabisa kabisa. Na ndio maana eneo jingine Allah anasema hivi, hawaoni hawa watu wa Makka, anna ja'alna haraman amina, tumejalia al-Kaaba ni haram iliyokuwa katika amani. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, na watu nje ya Maka watekwa nyara ovyo, wanadhulumiwa, wanapigwa, lakini pale pametulia tuli. Na ndio maana kwa utulivu huu hata wale makafiri enzi za jahilia walikuwa hawana mashaka. Kisa cha ashabul fil mnakijua. Limekuja jeshi ile mpaka kuingia Maka. Abu Talibi huyu akamtafuta amuone yule amiri jeshi mkuu na ndio kiongozi wa msafara wa kivita, nataka nikuone. Sema shida yako nini? Sababu nimekuja naye taarifa kama unakuja kuvunja Alkaaba, lakini na shida bana, kuna ngamia wangu pale, kuna kondoo wangu, kuna mbuzi wangu. Akamwambia wewe mpumbavu nini? Kiongozi gani wa Makuraishi? Mimi nakuja vunja Alkaaba unauliza habari ya mbuzi na kondoo? Mimi nilikuwa nadhani utasema jitahidi bwana, hiyo Alkaaba usivunje, chonde chonde bwana usivunje. Wewe nakupa fursa ya kujitetea, unaomba habari ya ngamia wako. Akajibu akasema, hao ngamia mbuzi ni wangu mie, ama hii nyumba, ama albait, ama hii Alkaaba, fa inna lahu rabbun ina, Mola mlezi yahmiha, ataihami. Hiyo mimi sina shida nayo.
Mwenyewe mwenye Kaaba yake yupo, lakini vibuzi vingamia vyangu mimi nakwambia tafadhali, kwenye operesheni yako nipate fursa angalau hao ngamia wangu niwatoe, usiwadhuru. Hii ina mwenyewe. Sasa ndio maana waman dakhalahu kana aminan, anakuwa katika amani. Na amani ya pale si mpya. Ibrahim alayhi salam aliombea amani kiwanja kwanza kabla haija kuwekwa Kaaba. Kumbuka Ibrahim aliposema rabbi ja'al hadha, e Mola nakuomba jalia eneo hili, rabbi ja'al hadha, jalia eneo hili baladan amina, pawe mji wenye amani. Miaka nenda siku nenda, hatimaye ikajengwa Alkaaba na vyanzo vya maisha vikawepo, ukawa mji. Akaomba tena rabbi ja'al hadha albalada, haikuwa tena hadha, hadha albalada, jalia mji huu aminan. Kwa hiyo kwanza dua ili kiliombewa kijieneo kile, hapa kuchimbiwa matarasimu, kiliombewa kijieneo kile, jalia eneo hili uwe mji wenye amani. Ulipokuja kuwa mji sasa, akaombea tena jalia mji huu uwe wenye amani. Sasa ndio maana waman dakhalahu kana aminan. Hapa anakuja malizia kuonesha ulazima, walillahi ala nnasi hijjul baiti, Allah ameweka wajibu wa utekeleze watu. Angalia mufassirina wanavyotaabika kwa namna hija ilivyokuwa ina ulazima, huku Allah mwenyewe anajua wanaotakiwa kuhiji wauminu, lakini hapa hakutaka kutaja hata hiyo wauminu. Unaposoma mazingira ya hii Kaaba hahitaji habari ya wauminu, kama vile anaweza kwenda mtu yoyote vile, sio hivyo, lakini kana kwamba anasema imani nikitaja hapa wanaweza watu wakajishuku wakaona mimi na imani gani ya kwenda pale, kana kwamba haihitajiki vile, ingawa inahitajika. Utakuta walillahi ala nnasi waadhin fi nnasi, inataja nasi nasi tu, ingawa watu wenyewe wanachujwa pale, lakini hakutaka kutaja zile sifa za imani, ili wewe mwenzangu na mie mwenye imani yenye makovu usijione kwamba mie hayanihusu. Tuko pamoja? Watu kawajibishia nini? Hijjul baiti, kuhiji kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, waende wakaizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu, waone maajabu, wakomaze imani zao. Man istataa ilaihi sabila, mwenye kuweza njia za kufikia kutekeleza hayo. Na njia hizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitafsiri wazi wazi, amesema innaha zadu warahila, ni kuwa unamiliki masurufu, unaweza ukapata chakula safarini kwenda na kurudi, na kuachia maisha kama hayo watoto wako, familia, nauli ya kwenda na kurudi, khalas, umemaliza. Mabwana wa iTravel wanasema ukishalipa hizo hapo basi, labda uwe na mzuka wa kuleta zawadi, tena zawadi yenyewe iwe nguo, zawadi yenyewe iwe simu, lakini kama zawadi yenyewe vitu vya maana visivyopatikana ila kule, kama vile Zamzam. Na Zamzam lita ngapi mnampa haji wenu? Lita 5 mnampa eh? Naam. Na lita 5 za Zamzam utapewa zikiwa sealed, zimefungwa. Hiyo ndio zawadi. Kuja mtu kikombe cha kahawa tu, nafikia mahala imekwisha. Usifanye kama jamaa zako kule. Kuna mahala mpaka leo panauzwa Zamzam lita shilingi 10,000. Ni maji ya uhai. Watu wanalana. Maji ya uhai. Sasa Zamzam hii huko Saudia anaweza kukwambia mahindi nenda pale. Leo wewe uko hapa Dar es Salaam, eneo lako, sitaki kutaja wilaya usije ukashikia mashida, manake wewe mwenyeji sana. Unauza Zamzam kila siku, unauza na ubani al-karaha na Zamzam kila siku. Unaipata wapi kila siku Zamzam? Kinauzwa lita shilingi 10,000. Kichupa kidogo kile kama cha miski ndogo si shilingi 1,500. Zamzam hiyo. Sasa unapewa, ukishalipa hiyo, umelipia kula, umelipia makazi, malazi, huduma zote ikiwemo zawadi muhimu ya Zamzam. Zawadi nyingine mtu anakutuma kule zawadi, wallahi alazim shekhe, ujinga wa watu wakati mwingine ni turufu. Wewe unakwenda hija, kila mtu meletea mkeka kusalia, meletea kusalia. Wewe una ndugu zako wengi, Mikeka karibu 20, shehena nzima hiyo unaileta huku. Mwaka mmoja ananiambia, kaka utaenda Maka mwaka huu? Nikamwambia inshallah. Basi nakuta dakika 5 nina orodha ya watu karibu 10 wanataka misala ya kusalia. Utaenda hija mwaka huu? Nikijaliwa. Basi niletee, na mimi nataka mkeka kusalia, msala kusalia sina. Unakusalia wewe. Hiyo mikeka ya Maka, Saimu dukani kwake anauza, anachukua huko kwa Maka. Unamwendea Saimu, bwana niwekee mikeka 10 nifungie hapo. Haina ushuru wala nauli, pale pale kwa mtoro, niwekee mikeka 10. Bei gani? Nampa, naondoka. Nikirudi naambia bwana, hiyo hapo ichukueni. Simwambii tu wallahi imetoka, kwa sababu Maka haitengenezwi ile, inatoka China. Sasa unitaabishe mimi niwe na shehena, nalipia kago mle kwa ujinga wako wewe, ila kwa kuwa nakujua mjinga kiasi hicho na sitaki kuvunja moyo, tunaendana na wewe. Ukiamiliana na mjinga, tafuta lugha kwa idha marru billaghwi marru kirama, ndio sifa ya waumini wanaojitambua. Usihamakiane na mjinga kiasi hicho, lakini usipate tabu, unabeba shena kule, kwanza itakuwa shida nauli, na hapo watakuona wewe ni mfanyabiashara, una misala karibu 50 unakuja uza, basi itabidi utulipe hapo. Matokeo yake itakuwa umeuziwa ghali kuliko inavyouzwa kwa mtoro pale. Kwa hivyo tunachosema hija ukiweza kuisimamia ikiwa katika moyo wako, iko siku biidhnillahi taala Allah atakufanyia wepesi. Na wakati mwingine Allah anataka umshuhudilishe kwamba wewe unapenda hicho kitu. Mzee wangu yule Bi Mariam, Bi Mwajuma yule, wakati tunasoma, ukirudi tu pale, na mimi ningekuwa mwanamume ningekwenda kusoma huko, bado kijana kijana. Mwenyezi Mungu akamtahini, akawa anadai kwamba anapenda Maka. Siku moja ikashtukia tu ghafla, ananipigia simu mtu mmoja, bwana wewe una dada yako bibi kizee yule aliozaliwa baada yeye ndio wewe, na mimi nataka kumfadhili aende hija, unasemaje? Wewe ndio wali wake, umeridhia? Kama nimeridhia. Nikaona subhanallah, Mariamu huyu bane ametamani Maka toka siku hizo kijana, leo kaipata hii. Nikakaa kimya. Ilipofika jioni anipigia simu yule dadangu, kaka kuna fulani bi fulani msana nipeka hivyo Maka, nitakuweza mimi? Utakuweza. Alhamdulillah, kienda salama, karudi salama. Kila nikimuuliza Machelenga, bwana wewe mko wapi sasa hivi na Bi Mariam? Ah, Bi Mariam yuko msikitini. Alhamdulillah. Hebu jaribu kwanza ipende hiyo Maka yenyewe, kwanza ipende, i-download ikae kwenye moyo wako kama vinavyokaa vitu vingine, kwa sababu una vitu vingi wewe vinawekwa wekwa, unavihangaikia mpaka unaviweza. Jamani, si mashahidi sisi? Siku huku kuna uwanja mkubwa wa mpira hakuna eh? Eh? Kaitaba ikicheza Yanga na Simba, watu saa 10 mchezo wanaanza kuweka saa ngapi pale uwanjani? Naam, saa 1 eh? Wakati wanajua wazi kwamba mchezo unaanza saa 10 Ijumaa mpaka khutba ya pili, Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat, ndio mtu anaingia. Tupime imani zetu kwa matendo yetu, tusidanganyane. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaahidi, mtu akifika muda huu anahesabiwa kama katoa sadaka ngamia. Akifika muda huu msikitini siku ya Ijumaa kana kwamba katoa sadaka ng'ombe, huu kama katoa kadha. Lakini haya maneno aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hayajitikisa imani yako ukafika mapema. Unafika khutba ya pili tena kwenye kipengele cha mwisho, Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ibadallah inna Allah, ndo unaingia tena, hutaki kutoa hata pesa. Kule ushalipa 10,000, unaambiwa saa 10 ndo watacheza, wewe toka saa 12 uko pale. Yaani hujawa na mashaka na imani yako. Kwanza ni kitu gani kilichokusukuma ufike toka saa 12 kule wakati mpira utachezwa saa 10 jioni? Na ni kitu gani kilichokufanya utikisike ukafika hapa khutba ya mwisho mkiani kabisa, wakati hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza vitu vya fadhila chungu mzima? Kule imehimizwa nini zaidi ya wewe unatoa hela? Hivi ndio vipimo vya imani, tusidanganyane, ni vipimo vya imani. Ukiona hivi ujijue kwamba gari langu bovu katika imani, uanze upya. Allah subhanahu wa ta'ala mitihani yake anatuonja katika hivi. Huwezi ukadai imani tu na ukakaa kimya ukaachwa. Ahasiba nnasu, hivi watu wamedhani, an yutraku, Kwamba wataachwa tu hivi hivi, mie muuminu, mie hivi, mie kadha, mie kadha. An yaqulu amanna, waseme tumeamini, tumeamini. Wa hum la yuftanun, nao wasijaribiwe mambo ambayo yatabainisha imani za watu. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, na kwa hakika tumewapa mitihani waliokuwa kabla yao. Mitihani ya mwalimu hapa anataka ajue kweli wewe umekumbuka ile formula ya hisabu, lakini mitihani ya Mwenyezi Mungu ile inakusudia adhuhur, akuweke hadharani, ujulikane kwamba wewe muongo, sio mkweli. Sio hakujui, Allah anajua min qablu wa min ba'di kwamba utakuwa hivi. Kwa hivyo anavyokutahini usije ukadhani kwamba hakujui mpaka apate majibu yako ya mtihani. Angekuwa hivyo Mungu mtu huyo ndio ambaye hajui matokeo mpaka ayaone. Kwa hivyo tunajaribiwa. Ibada kama za hija hizi ni majaribio kwetu. Lazima turudi viongozi tuwayaweke sawa waumini wetu, kila mmoja ajue hija ni wajibu wake. Utaitekelezaje? Allahu alam, mwaka huu, mwakani, mwaka keshokutwa, lakini lazima kwanza ikae moyoni mwako, uijue nafasi yake, ndipo unaweza ukahiji. Kama haikuwa sehemu ya mambo yako, hata ukipata ukipato cha namna gani, huwezi ukaenda hija. Na lazima viongozi tuitangaze kwenye jamii kama hivi na kwa watu mmoja mmoja, tunajuana, na yote itakuwa ni amri ya Mungu, kwa sababu Allah ameagiza waadhin fi nnasi bilhaji, kamwambia Ibrahim na kamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatuambia sisi pia tuwatangazie watu hija ili waitikie wito wa Mwenyezi Mungu. Na kwenye hija kuna fawaid nyingi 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 kupindukia, nyingine wenzangu watazizungumzia. Kwa hiyo nataka niseme hapa kwenye hii semina yetu fupi. Kwa nini fupi? Kutokana na muda. Lakini kwa nini fupi? Kwa sababu nyie tayari ni viongozi, hanayosema mnayajua kupita mimi, ila ni swala tu la kukumbushana kwamba imam. Ndio maana kwa Dar es Salaam huwa tunawaambia, kwa sababu tunawaweza, we imamu au mswalishaji, tunauliza hivyo. Huwa tuna maswali kama hayo. Mimi imamu. Haya, una wajane wangapi hapa? Hilo sijui. Kuna walemavu wangapi wasioweza kufanya hata kazi ambao wanahitaji wasaidiwe na watu? Sijafanya mahesabu. Basi wewe mswalishaji, sio imamu. Kama imamu lazima uwe na vitu vya namna hiyo, uvitafute, uvijue. Hata mitaa ya karibu ya msikiti wako hujui pale pana walemavu wangapi, pana nani hajiwezi kwa lolote mpaka asaidiwe na wenzake, nani mtoto wa nani hasomi, kwa nini hasomi yule, ameshindwa nini, tatizo ni lipi na haliwezi kutatuliwa kwa harambe au ni uzembe. Ndio kazi zetu viongozi. Elimu inaweza kunukuliwa kwa mtu yote. Miongoni mwa yote, hayati Mzee Kambarage aliwahi kusema uongozi ni kuonesha njia. Una waumini wako hali zao hohe hahe, waoneshe wapite wapi ili wapate pesa, kama alivyoonyesha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huyo mtu. Kitu alichouza si chake Nabii, lakini walil amri anaye mamlaka hayo. Baada ya kuona wewe unakuwa na ulofa, unashindwa kusomesha watoto wako, unashindwa kutimiza majukumu yako kwa sababu tu umejiacha acha. Sina hakika mimi mgeni kanda hizi, lakini wallahi kila unakotupia macho ukijani umetanda. Hii ni kuonesha kuna nini? Kama unavyoona serikali ikijenga barabara, umeme, maji, vituo vya afya, vya polisi, ndio wameshamaliza kazi yao. Kama hufanyi kazi utabaki na dhiki yako. Na huwa tunasema hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa ndio kiongozi wa nchi mkuu, asingekuwa anapokea bakuli za omba omba, angewataka watu wajitume. Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Hiyo si maarufu kwetu jamani? Haya, iko nyingine, huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalula. Ardhi hii kwenu kaifanya ni kitu kilichotiishwa. Na maana ya kutiishwa, ardhi inaweza ikatumika unavyotaka wewe binadamu. Ukisema nataka kuchimba shimo lisomeke jina langu, mtu akitazama kwa juu isomeke jina. Nataka kuchimba shimo, ukisoma iwe inasoma M ya Muleba mathalan, au L Ya lulenge, basi unaweza ukalichimba hivi alafu ukaja hivi. Nataka shimo hili nichimbe udongo nitengeze matofali kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya kutengeza vyombo vya mfinyanzi, kwa ajili ya kutengeza vidongo vidogo vidogo, kupiga kunguru hari. Yani ameifanya dharura. Sasa haya yote ili yatokee, unafanyaje? Unakaa na tasbihi yako astaghfirullah? Hapana. Famshu fi manakibiha, ardhi ndio hiyo. Famshu, endeni, fi manakibiha, katika maeneo mbalimbali, wachimba madini, wakulima, wafanya biashara, wawindaji, wa nini wa nini. Sasa utajua wewe eneo gani rahisi kwako, ili ukishahangaika huko wakulu min rizqi, ili usifanye laana. Kamalizia wa ilaihi annushur. Yote pita huku na huku, usije ukadhani hata ukabaji inaruhusiwa. Ndio maana akahitimisha kwa neno la kutisha, wa ilaihi, kwake yeye ndio mkusanyo. Kama utakuwa ile famshu umeenda ovyo, umejifanya panyarodi, umekaba, umekwapua, hii siku itakuwa ngumu. Sasa ardhi uwepo wake lazima tutaharaki. Ndugu zangu, muda si rafiki na nyinyi ni viongozi, lakini nasema dhima yetu ni kubwa kwenye hii ibada ya hija na nyinginezo, ili tuhakikishe kwamba waumini ambao sisi wanatuona kama viongozi wao wafaidike na kuwa sisi viongozi. Uongozi si nini? Si cheo. Uongozi ni kutatua matatizo. Kuwa upo hapo mwenyekiti, upo hapo si mjumbe wa nini, upo hapo katibu, lakini mambo hayaendi, haina maana sana. Maana sana mambo yaende. Kwa hiyo usijivunie cheo. Tuko pamoja jamani? Mimi nitawachia wenzangu hii fursa. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya niliyojaliwa kuyasema kwenu yatunufaishe mimi binafsi na wengine, na yabadili sura za Waislamu ziende katika sura iliyokuwa nzuri zaidi, ili tuweze kutatua na kuyafikia malengo yetu, na mwisho wa yote tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na siku ya Kiyama tusimuaibishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni aibu kubwa kuona tutakuwa tumefufuliwa pale na watu ambao anasema na wale jamani, jamaa zangu waleteni, ambia a innahum ahdathu innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wameboronga mambo hayo huyajui wewe. Isiwe hivyo, atuwezeshe Mwenyezi Mungu tuwe sawa sawa kiasi kwamba siku ya Kiyama iwe ni fakhri kujivunia kwamba hawa ni katika umma wangu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu.